Allegedly, apparently, there is a church that's being built in STATEHOUSE. Yeah, man. And how much is it costing us?
About 1.2 billion.
1.2.
Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa STATEHOUSE. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa STATEHOUSE. Ninyi mnanielewa? Hapa STATEHOUSE nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na STATEHOUSE hata kwa maoni yenu. So.
What do you think about that, man?
Well, honestly, I feel like right now the other things mi nasema kila time, kuna vitu zingine za maana tunahitaji and not a church in STATEHOUSE. Really, there's a lot of hiyo 1.2 billion, I promise, ukiweka kwingine tu.
Yeah, okay.
The mind games have started, guys, and as much as guys are treating this headline as just another story trying to expose President William Ruto, let me tell you why this headline is a classic psyop meant to tilt the scales in someone's favor. And we utajua tu ni nani, mimi sitataja majina. So if you are keen, recently kumekuwa na a part of the church yenye imekuwa against someone's leadership. Sitataja ni nani tena. And amekuwa akipokea stones and strays left, right and center. And if you're active on X, then you've realized that of late kumekuwa na clips from that pastor from Mavueni akisanitize our God-given leader, akisema venye nyinyi mnasemaga tu ako na shida, shida ni gani? Nyinyi mnajua kutengeneza nchi na cost nini? First move ya kufanya nini? Ya kutaka kuregain the church, because anajua huyo saa hii ndio anafuatwa na our moms and our grandmothers and our sisters, yani huyo huko ndio anaendea maji. So when this headline is posted, of course the reaction ni watu kujam, but what is intended na hii headline? Of course, number one, could divide the church against itself. Why? Their preachers will stand up to this. And if you're a preacher and you stand up against this, utaulizwa, kwani wewe kwani unaomba Mungu yupi? Kwa nini hutaki kanisa ijengwe STATEHOUSE? And mind you, it is very, very specific. Wanasema hawako sure kama ni taxpayers money inatumika. So story ya corruption nini kidogo hapo washaondokea. And then at number two, it's a classic move from his 2022 playbook. He wants religion to be now a topic of discussion kwa story ya politics, ikuwe one of the agenda in 2027, kuonyesha venye I still care about the church. And wale ambao hawataki kanisa ijengwe STATEHOUSE watuambie kwani hao hawapendi Mungu. But let me tell you why this is dangerous. This story ya church at STATEHOUSE. My question is, does President William Ruto then assume that hatutaikuwa na a Muslim president ever? And if we ever have a Muslim president, will they be allowed to construct a 50,000 seater church, I'm sorry, mosque in STATEHOUSE? Juu yeye ndiye ameamua ni 8,000. There's no standard for this capacity. So ameamua 8,000. What if we get a Muslim president na amue mimi najenga a 50,000 seater mosque in STATEHOUSE? Hatuwezi uliza swali. And number two, 1.2 billion shillings. You think about it. How many schools? How many hospitals? Anyway, the mind games zimeanza, divide and conquer at its finest. Wanataka tupigane juu ya religion. Wengine waseme, hey, story ya church ni mbaya. Wengine waseme wewe, nyinyi hamtaki church jengwe kwani nyinyi ni makafiri. And I want you to see how many clips that the preacher of Mavueni saizi na flood the internet zikidefend huyu jamaa. Ndio mjue saa zingine the media, mi hata
So I'm sure by now kila mtu ameona hiyo 1.2 billion church yenye inatengenezwa STATEHOUSE. Yani I just love our president Mr. Ruto. Umeamua tu juu umeona Kenyan youths, yani Kenyan youths hamna adabu, hamna heshima kwa wakubwa wenu. Hadi Ruto ameamua these gay guys are getting out of hands. Wacha waokoke juu wanaona ni kama hizi machurch zingine finally amerealize hizi church zingine zinatudanganya. So ameamua tujengee church STATEHOUSE. Alafu you know what the most interesting part ni, si mnajua bibi yake anakuaga pastoress. Sasa Ruto ndiye atakuwa pastor. Remember anajua kuomba sana na anajua ku lead praise and worship, so hatahitaji watu wengi, atakuwa anaimba yeye tu na familia yake pale mbele, anaimba, anaongoza praise and worship, ni yeye pastor, anatuombea like ai.
Hebu you can imagine Charlene Ruto ndiye atakuwa anaokota sadaka, anazunguka anazunguka huko akiokota sadaka. Like guys, wacheni kukatanga kila kitu yenye mnaambiwa. You piga tu hiyo picture tu. Hatatumia pesa mingi, hakuna wafanyikazi tutawalipa, sio sisi direct, watakuwa wanalipwa na serikali. Utasikia kuna pesa ya pasta, kuna pesa ya usher, Nick atakuwa usher. Like unaelewa? So mwachange kukataa vitu zingine. Kuna wale wengine kama sisi tutaenda tuombe kazi ya kufagia church. Siku ile yenye maybe nimefungiwa nyumba, sina mahali pa kuenda, naenda kwa church yetu ya Kenya. Guys, mnanielewa? So mwachange kukataa kila kitu. Hii 1.2 billion church ni worthy. For once mi namsupport. Nikifungiwa nyumba, nabeba virago zangu, naongea na caretaker, namwambia, "Oh please mister, acha tu nibebe tu nguo twangu tudogo nitoke," naenda STATEHOUSE, naenda naingia kwa church. Wakati tunaandamana, tutakuwa tunaenda tukipigwa tear gas, tunakimbilia STATEHOUSE, tunaingia kwa church. Guys, mnaelewa? So mwachange kukataa kila kitu, si kila kitu mbaya. By the way, Ruto ako na interest ya watu kwa roho, sawa? So tumsupport, tumsupport. Wacheni tu church tujengewe, ni yetu.
Yeah? A church. Yeah? A church worth 1.2 billion in STATEHOUSE. Now, I'm asking myself, what will happen if a Muslim becomes a president in the near future? What will happen if a Catholic? What will happen if a Hindu becomes a president in STATEHOUSE? Watafanya nini na hiyo kanisa? Now, that is a misplaced priority kabisa. Sasa niulize, ni altar ama hii ni? Let me tell you, eh? That is not a church. With a capacity of 8,000, that is not a church. That is the National Tallying Center in 2027. Na msidanganywe ni mtu. William Ruto, that is when William Ruto says that I'm not willing to hand over the power to the opposition, that is how serious he is. He is building a tallying station in STATEHOUSE. Sasa hii ni ya kuua wale Christians ati amejengea Mungu sijui. Unajua kuna kazi mingi unaweza fanyia, sio kitu ungejenga Sugoi. Si mtu amwambie akijenga Sugoi hakuna mtu atamuuliza. Enda ujenge Sugoi, use your own funds. Eh? Wakati watoto wanagonjeka huku hakuna madawa, vitabu, hakuna hadi polio, wewe unaenda kutujengea kanisa. Eh? That is a tallying station. He knows that people will easily access and invade the bomas of Kenya. Now he has taken the tallying station in STATEHOUSE, thinking that Kenyans cannot access there. Hmm? Yani, ni nini mbaya? Ni nini seriously? What is wrong? Eh? And you will hear a gullible here, a brainwashed fella akisema anajengea Mungu. Anajengea Mungu na watu wanakufa. Seriously, kanisa zimejaa huku nje, hata sijui kama siku hizi watu wanaenda kanisa. Eh? Kanisa zimejaa huku nje hata hazina watu. Ni ya nini kanisa unajenga STATEHOUSE? Si ujenge Sugoi. Ah.
Someone remind the president that building a church in STATEHOUSE will not end his problems, will not end the anger that Kenyans have, will not end the frustrations that Kenyans are venting out. The only thing that will end that anger and the only thing that will end his problems is for him to start listening to Kenyans, is for him to make sure that the 60 Kenyans who died get justice, to make sure that he solves the wastage in government, all these big allowances that we see politicians giving themselves and those in the civil service giving themselves, to end, to make sure that Kenyans feel heard. He makes sure that the people around him speak to Kenyans with respect and dignity. Si story ya kuissue orders of shoot to kill, kutuambia mtadu, kutuita digital anchors. Hapana. I make sure that leaders have respect for the Kenyan people. I make sure that he solves corruption in government. Hii corruption yote tunasikia sijui 104 billion za SHA, hiyo story yote imeisha. That is the only thing that will solve his problems. Hii kanisa hata ajenge makanisa 10 STATEHOUSE bana, hakuna kitu itamsaidia.